Tuangazie mengine ambapo mmoja wa manusura wa mkasa wa kuporomoka kwa mgodi wa Abimbo eneo bunge la Bondo kaunti ya Siaya anadai kuwa aliwadokezea wakubwa wake kuhusu hatari ambayo ilikuwa inawakodolea macho. Bernard Ochieng anadai kwamba wenzake walimpuuza alipotangaza hali ya hatari, wakisema kuwa ni mtoto mno kuelewa hali halisi. Bernard ambaye hivi sasa amelazwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bondo aliokolewa pamoja na Michael Onyango kutoka kwenye vifusi hapo jana, ikiwa ni baada ya mkasa huo wa Alhamisi wiki iliyopita. Bernard ambaye anauguza majeraha kadhaa ya kuporomokewa na mchanga alikuwa amefanya kazi mgodini kwa miezi 3 pekee. Makundi ya waokoaji wanaendelea na shughuli ya kujaribu kuwanasua watu wanne ambao wangali wamekwama mchangani, na hayo yote yanajiri wakati ambapo familia za watu hao zinazidi kuwa ama kufuatilia uokoaji zikisema unaenda kwa mwendo kobe.
Kama ni kifo tutakufa tu. Yeah. Wangesikia maneno yangu tungetoka kaa tuko uhai. Yeah. Hatungepata ajali kaa hiyo. Yeah. We ni mtu wa malalamishi. Yeah. Kama hautaki kazi, we chomoka tu uende penye unaenda. Na ukitaka kazi, we ingia uendelee na kazi yako.